Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Leo ni Jumamosi tulivu kabisa ambapo tumeamka kwenye meza ya magazeti ili walau tuweze kupitia kile ambacho kimeandikwa kwa asubuhi ya leo. Tunafahamu kwamba jana mabingwa watetezi Simba walikuwa uwanjani na wamefanikiwa kushinda mabao 3-0 dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara Mara United. Na je, ni namna gani wahariri na waandishi wa magazeti watakuwa wamekuja na vichwa vyao vya habari? Basi acha tuyapitie ili tuweze kuona, na pia baada ya kuyapitia tutawasikia wadau ambao wako hapa wanajaribu kusoma hivyo vichwa vya habari vya magazeti asubuhi ya leo. Kumbuka tuko maeneo ya Manzese, Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Karibu sana. Tayari mkononi nalo gazeti la Mwanaspoti, nijaribu kupitia kile ambacho ameandika. Habari ambayo imeandikwa kwa wino mzito inasema huyu Sakho balaa tupu, na katika habari picha anaonekana hapa Pape Ousmane Sakho, na katika habari saidizi wameandika atupia asisti Chama ni moto. Wanasema hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini taarifa nyingine ambayo imeripotiwa hapa inasema sita tu zampa Saido mkataba, Aucho Juma washtua Mwanza, shangwe tupu. Hizo ni habari ambazo zimepewa uzito mkubwa zaidi kwenye gazeti la Mwanaspoti hapa siku hii ya leo. Lakini kigeuza upande wa nyuma pia niangalie nini ambacho wamekiandika. Wanasema Mbappe Haaland chama moja patamu hapo Madrid mtakoma. Unaweza kupata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili walau ufahamu Mbappe Haaland chama moja kivipi, imekuwaje? Manake wako wanakipiga kwenye timu tofauti tofauti. Ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utapata nafasi ya kufahamu kwa undani zaidi juu ya kile ambacho kimeandikwa hapa. E bana, pia hapa ninalo gazeti la Champion, habari ambayo imeandikwa kwa uzito kwa wino ambao ni mzito zaidi, nasema watatu wachomolewa kikosini Yanga, yupo Aucho na mkali wa asisti. Ni nani hao ambao wamechomolewa? Wewe pata nakala ya gazeti la Champion utaweza kuwafahamu kiundani kabisa. Lakini taarifa nyingine nasema Mayele awatangazia vita Yondani na Nyosso. Sina hakika kama anawafahamu hawa watu lakini amewatangazia vita. Na habari nyingine nasema kaeni kimya, wenyewe ndio tumerudi. Na kwenye habari picha hapa anaonekana Pape Ousmane Sakho, na habari saidizi nasema mabosi Simba wazitaka point za Yanga. Sasa ni pointi zipi? Wewe pata nakala ya gazeti la Champion utafahamu kwa undani kabisa kabisa. Na upande wa nyuma huku kuna taarifa nyingi ambazo zimeripotiwa kwenye habari za michezo kimataifa. Anaonekana hapa kwenye habari picha nyota wa zamani wa klabu ya Chelsea Nicolas Anelka, na anasema ni simanzi Chelsea bila Abramovich. Nafikiri unafahamu juu ya taarifa ambazo zinaendelea baina ya vita kati ya Urusi ambayo imeanza kuishambulia Ukraine. Kwa hiyo bosi wa Chelsea aliachia ngazi, lakini ukisoma kwenye gazeti la Champion hapa utafahamu zaidi. Anelka huyu ni gwiji wa zamani wa Chelsea. Djokovic atengana na kocha wake. Huyu ni mwana mcheza tennis, miongoni mwa wacheza tennis ambao kwa nyakati fulani wamefanya vizuri duniani. Baada ya kugusa vichwa vya habari ambavyo vimefanya vizuri kwenye magazeti asubuhi ya leo, sasa nakwenda kuzungumza na wadau wenyewe, manake maneno ni mengi, tuwasikie wao wanasemaje. Mpira wa jana ni mkubwa, umepigwa katika level ambayo walitarajia vipi? Nasikia Chama katesa watu jana, tutawasikia wenyewe wadau hapa, lakini pia tutagusia pia, manake Mayele anasema amewagusia Yondani na Nyosso. Mimi nimesema tu sina hakika kama anawafahamu hawa watu. Tutazungumza na wadau, watatueleza wenyewe wanasemaje kuhusiana na kilichoandikwa kwenye magazeti haya ya leo. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa, salama kabisa.
Shwari? Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Emmanuel kwa jina maarufu hapa Bakhresa, naitwa Chaga Boy.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa mnyama Simba.
Simba Sports.
Ndio.
Tumesoma hapa gazeti la Mwanaspoti, wanamzungumzia Sakho, wanasema huyu Sakho balaa tupu. Wewe Sakho umemwona jana?
Sakho mimi nakwambia kwamba Sakho ni mtu hatari.
Eh?
Yaani katika ligi hii ya Tanzania nitafutieni mchezaji gani ambaye anaweza kamfikia kiwango Sakho? Hakuna.
Na Chama wewe umemwonaje Chama? Manake
Yaani ukizungumzia Chama yani sasa yani kama unamzungumzia mpishi. Yule ndo mpishi. Yule kila kitu anafanya yeye. Yaani viungo, kachumbari nini, yani anachanganya tu.
Kwa sababu ile goli la jana da kamfinya hadi refari, huruma haijai kutokea duniani.
Na kwa namna ambavyo kiwango ambacho amekionyesha Clatous Chota Chama, unadhani amesharejea kufika kwenye ubora wake ule ambao mliuzoea mashabiki wa Simba kutokea awali?
Yani toka amerudi Chama sasa hivi, yani kiwango kimepanda. Yani sio kama kile cha zamani, yani kimepanda. Maana huyo Chama ni mtu hatari. Maana ukizungumzia Chama, majirani upande wa pili jua kinawauma jamani. Yani Simba ikishinda tu kinawauma.
Kwa nini?
Maana wanakaa pale juu, yani wanasikia ubaridi ule. Ubaridi ule wa barafu wanaganda kabisa. Kinawauma. Cheki mjamaa huyo, kaka hivi kama amefungwa swala.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Tumemsikia mdau wa kwanza hapo akiweza kuchangia juu ya vichwa vya habari vya kwenye magazeti ambavyo vimeandikwa asubuhi ya leo. Wapo wengine wengi ambao pia tutawasikia hapa juu ya haya ambayo yameandikwa, na bila shaka tutapata maoni vizuri kabisa. Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Tugeukie kwa hapa kidogo ili tukuone vizuri.
Nigeukie huku.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fundi Usmani.
Fundi. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Simba. Mwanaspoti wanasema huyu Sakho balaa tu, atupie assist, Chama ni moto. Wewe hawa watu wawili Chama na Sakho umewaona
Nimewaona.
jana?
Na nimewashuhudia vizuri.
Unawazungumziaje?
Tambua. Ni wachezaji wazuri kati ya wachezaji wanapaswa kusifiwa.
Na unaridhishwa na mwendo ambao wanao mpaka sasa?
Naridhishwa nao.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bana, tumemsikia mzee wetu hapa amemzungumzia Sakho na Chama. Wapo wengine ambao tutazungumza nao. Nimeona kuna mwananchi hapa. Bana, mwananchi vipi bwana?
Safi kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Imani.
Unaitwa?
Imani
Imani. Gazeti la Champion wanasema watatu wachomolewa kikosi Yanga, yupo Aucho na mkali wa assist. Mayele awatangazia vita Yondani na Nyosso. Wewe unahisi Mayele anawajua Yondani na Nyosso?
Mayele anawafahamu sana kwa sababu hizi nini za Afrika, hizi timu za Afrika kapitia nyingi sana, kacheza nao sana na wafahamu. Na sio kwamba hata hawa Simba hawafahamu, wanamjua vizuri. Advertise ya kwanza anaingia Bongo hapa, kaanza nao. Kaanza nao wanajua. Na hii inakuja mwenyeji ni ambao sisi tutakuwa wenyeji Yanga, hawa watakuwa ni wanani? Wageni. Ile mechi tunajua anakufa.
Na wewe unawafahamu Kelvin Yondani, unafahamu Juma Nyosso, Mayele atatamba pale asije akatepeta tukaanza kutafuta visingizio, maana zile mashine mbili sio za kimchezo mchezo zile.
Yaani mashine tunaizungumzia Bongo saizi inajulikana, imetrain mitandao yote inajulikana mashine. Hiyo ni full striker inayojulikana. Kwanza ina nguvu, ina uwezo wa kwenda kutafuta mpira na kurudi. Hamna striker kama Bongo hiyo. Na hata hao watani washaanza kuifuatilia tunavyosikia tetezi. Kuifuatilia kwa undani zaidi, kuijua mkataba wao na mkataba wa miaka mingapi. Nao wanamhitaji.
Kwani nyie mna mkataba naye miaka mingapi? Maana anaweza akaondoka tu.
Mayele ana mkataba wa miaka miwili. Inajulikana ana mkataba wa miaka miwili.
Au sio? Bana,
Kwa hiyo kitu tunachowaombea watu wasubiri mkao wa kula. Leo ipo tunadondosha, kesho kutwa Jumapili kama kawaida kashapanda kiwango, ni goli mbili saizi anayepanda kiwango. Yaani mzunguko wa kwanza kaanza na goli mbili.
we Mayele unaona anakwenda kutetema mbele ya Yondani na Juma Nyosso?
Ndio maana ngakwambia brother, kama upepo. Unajua upepo, Mayele ni upepo. Yule ni jini. Tunaweza tukasema ni genius. Ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa nguvu na ana uwezo wa kufunga vile vile. Kidondoka mguuni imo, kidondoka kichwani imo.
Shukrani sana.
Waambie wape wasalamu hao.
Bana, sawa, mwananchi huyo kazungumza hapa. Wapo ndugu zangu wengine hapa. Bana, shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mudi, lakini kwa jina maarufu naitwa Baja.
Baja, wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Huyu Sakho balaa tupu, aweka assist, Chama ni moto. Wewe hawa watu umewaona jana?
Ni moto kweli kweli ni.
Kumbe wameuasha jana.
Ni moto kweli kweli kwa sababu hawa watu yani siyajua yani sijui ile Simba wanaipenda kizati. Na hisi kwamba ile Simba wao wamezaliwa kwa sababu ya kuchezea Simba. Ndio maana wanafaa balaa lile lote.
Na nasikia kwa kiwango ambacho wamekionyesha jana Chama, Sakho, Banda, watu wanasema ilikuwa ni burudani kubwa pale kwa Mkapa.
Sio masiala.
Sio masiara. Nadhani yani hakuna wachezaji zaidi ya wale hata kwa wenzetu.
Bana, kule si kuna Mayele, kuna Aucho.
Ndio nakwambia kule upepo tu. Yaani wale upepo tu.
Bana, mimi nakushukuru ndugu yangu.
Nashukuru.
Bana, sawa, wako wadau wengine ambao tutazungumza nao hapa kuhusiana na vichwa vya habari vya magazeti ya asubuhi ya leo. Bana kaka, mambo vipi?
Shwari, aje mkuu?
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Hussein.
Hussein, wewe shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Simba Sports Club.
Simba. Bana, tumeona hapa Sakho anazungumzwa na Chama anazungumzwa. Wewe unawazungumziaje kiwango chao walichokionyesha jana?
Mimi nazungumza Sakho na Chama, yani ni wachezaji fulani wazuri kushinda timu zingine zote yani, kwa sababu ukiona hata performance zao za hivi karibuni hivi wako vizuri zaidi yani.
Unadhani wakiendelea kucheza hivi wanachagiza kuwasogeza sogeza hivi kwenye kupambania ubingwa wenu ambao mliuchukua kwa misimu minne iliyopita?
Mimi nazungumzia wakiendelea hivi, yani tunachukua msimu wa 5 mfululizo
Yaani kama wakiendelea hivi msimu wa 5.
hivi yani, yani Yanga hapo tumewatanguliza tu, tunawakuta muda si mrefu.
Mayele anasema anatamani, amewatangazia vita Yondani na NYOSSO. Wewe unamwambia nini Mayele?
Huyu Mayele alishindwa hata kwa nani? Kwa Baka. Baka aliweza kumdhibiti huyu. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida sana yani.
Wewe unaona Yondani na NYOSSO wana uwezo wa moto?
Wana uwezo. Yondani tunajua uwezo wake, ana uwezo wa kumzuia huyu.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Haina noma mkuu.
Sawa, tumewasikia hao baadhi na wamezungumza mengi kusema kweli kuhusiana na vichwa vya habari vya magazeti ya leo kutokea hapa Manzese, Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Nikukumbushe kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi. Ukihitaji masuala pia ya usalama, kujiwekea ulinzi, unawaona wanapatikana Instagram kama K4S Security. Lakini pia tuko na Merere Sportswear. Kumbuka hawa ni wauzaji wa jezi, lakini vile vile pia wana print hizo jezi original kwa bei nafuu kabisa. Wanapatikana mtaa wa Mafia Kariakoo. Unaweza ukapita pale na mambo yakawa vizuri. Tuko pia Nairobi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote. Wanapatikana Kariakoo jirani na mtaa wa Big Bon Shell pale. Ukipita pale unapata vitu vyako, mambo yanakwenda burudani. Tuko pia na Vunja Bei. Kumbuka hawa ndio wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Tanzania Prisons, Polisi Tanzania na klabu ya soka ya Simba. Ukihitaji uzi unawaona Vunja Bei, mambo yanakuwa vizuri. Nikukumbushe pia tunapewa nguvu na Fabulous Perfume. Ukihitaji manukato ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, basi tumia manukato kutoka Fabulous Perfume. Waone, piga mambo yako, mambo yanakuwa madhubuti zaidi. Tunapewa nguvu pia na GF Trucks and Equipment Limited. Kumbuka hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4, lakini pia mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, endelea kuwa nasi.
Oh, in! Wow.